Sasa baada ya kuona mlio huo akaweza kugundua basi itakuwa sio jiwe la kawaida bali itakuwa ni chuma. Baadaye ilimpelekea kujaribu kumega kwa kutumia zana zake za ufunzi, na yeye kwa kipindi hicho alitumia vifaa duni, alitumia moto kwa sababu ya kipindi hicho hakuwa na vifaa vya kisasa.
Zana alizokuwa nazo.
Kwa sehemu aliyomega kwa mara ya kwanza aliweza kumega hapa, kipande amemega hapa,
Mm. Mhm. Ah, alijitahidi.
na hicho kipande kwa maana alikuwa anachomelea moto na akawa anachochea na zile zana zake za ufunzi zile zilizopuliza zile zana zake za chuma.
Eh.
Kiweka hapa inashika.
Ah, safi safi.
Ni chuma sahihi.
Sawa.
Kwa hiyo siri ilidumu kwa muda mrefu kutokana na kipindi hicho walikuwa ni watu wachache, lakini kadri miaka inavyozidi watu walikuwa wanaongezeka, wanazaliana, kwa siri zikawa zinasambaa. Kwa baada ya wazungu wengi kutapakaa kuja kuwekeza kwenye mashamba, kuna mmoja akaja akatoa siri kwa mzungu mmoja aliitwa William Herman Nott. Kwa hiyo William asili yake kwa ni Mjerumani ambaye aliweza kuzipata taarifa kwa mwenyeji mmoja aliitwa Yenga Yenga. Kwa hiyo Yenga Yenga ndiye akaweza kumwibia kwamba kuna jiwe liko sehemu fulani, jiwe la maajabu sana. Hilo jiwe lakini ni sehemu ya matambiko, ni vizazi na vizazi. Lakini tumewaambia kwamba tusitoe siri kwa mtu yeyote.
Wasaliti wapo tu.
Kwa hiyo baada ya mzungu kusikia hivyo akahisi basi inawezekana atakuwa ni madini, akamshawishi kwamba na mimi sitamwambia mtu yeyote, kinachoomba tu na mimi nikashangaa ile jiwe la maajabu.
Tumekubaliana tusitoe siri.
Kwa hiyo mzungu akaja hapa akavizia, lakini huyo mzungu akataka kuchukua picha yote kwamba je, hilo ni eneo wanafanyia matambiko kweli? Akagundua kweli kuna wazee wa mila wanakuja kufanya matambiko wanaondoka, lakini baadaye naye akaja akategea kusogelea kabisa kwamba angalie kwamba hiki jiwe linafananaje. Kwa baada ya kulisogelea akagundua ni jiwe chuma, sio jiwe la kawaida. Lakini kutokana naye kwa mara ya kwanza aliweza kuona jiwe lenye asili ya chuma. Alafu cha pili ni kwa nini machifu wanakuja kutambika eneo hili hapa. Kwa hiyo alichokifanya kutokana kwamba yeye huo mwaka 1930 ndio kama mtu wa kwanza kufika eneo hili ambaye alikuwa ni msomi. Ana elimu ya darasani, anaweza kusoma na kuandika. Kwa hiyo alichokifanya aliweza kuandika historia ya wazawa wa eneo hili, jinsi wanavyokuja kutambika kwenye jiwe na jinsi wanavyokuja kuamini mambo yao hapa. Na akaweza kukichora kimondo kwa muonekano wa kipindi hicho, kwa sababu asilimia kubwa kilikuwa hakina muonekano wa hivi, kilikuwa asilimia kubwa kilikuwa kimezama kwenye udongo.
Chini.
Kwa taarifa zile zikawa zimesambaa kiasi kwamba wasomi wakawa wamejua kwamba kuna kitu cha namna kama hiyo. Hadi serikali ya kipindi hicho na tawala wa Uingereza inatawala Tanganyika, baadaye mwaka uliofuatia 31 ikaamua kutuma kundi la wataalamu ambao walikuwa wawili, mmoja aliitwa Dr. Grantham na mwingine aliitwa Dr. Oates, ambao walichukua kipande cha kule mbele kama sample kwa ajili ya kwenda kufanyia utafiti. Kwa hiyo kipande walipima uzito wa kipande, akapima ukubwa wa kimondo kizima. Baadaye akafanya hesabu kwa kipande kile kwamba kitakuwa mara ngapi mwa kimondo kizima kwa jiwe lote. Baadaye akaweza kukadiria kwamba kina uzito wa tani 12. Kwa baada ya kujua hivyo ndipo akaondoka kwenda nchini Uingereza kwenda kufanyia uchunguzi. Kwa hiyo kipande alipofika kule waliamua kuiyeyusha. Walivyoyeyusha baadaye akaweza kubaini kwamba kina asili ya madini matano. Kuwa na madini mengi ya chuma na nikel katika vimondo vikubwa duniani viko 10.
Viko 10.
10. Ingawa viko viwili.
Afrika viko kingine kiko wapi?
Kikubwa kipo nchi ya Namibia, kina uzito wa tani 60, ndio kikubwa zaidi duniani.
Okay.
Lakini cha kwetu ndo ni kikongwe kuzidi vimondo vyote.
Sifuna Ernest Mchome ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tuko katika ziara ya kutembelea mikoa mbalimbali, na leo tulifika hapa Songwe, na baada ya kufanya shughuli mbalimbali tuliona tufanye pia kutembelea eneo zenye vivutio au maeneo yenye vivutio ambavyo tunavitumia katika utalii, ambao utalii ni wa nje lakini pia utalii wa ndani. Na tulifika katika eneo hili ambapo kimondo hiki kinaonekana ni kimondo ambacho kimekuwepo hapa miaka mingi iliyopita, na tulivyoambiwa hakuna ambaye anafahamu hasa kilidondoka lini. Lakini vimondo hivi haviko vingi duniani vyenye ukubwa huu. Tumeambiwa hichi cha kwetu hiki katika kulinganisha katika masuala ya ukubwa, basi hiki ni cha 8, lakini ni cha pili barani Afrika, cha 8 duniani lakini cha pili barani Afrika. Ni kimondo ambacho kimehifadhiwa, na tunaipongeza sana serikali na jamii ya hapa pia kwa kuchukua hatua hizo za kukihifadhi kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye, ili viweze kujua kwamba kuna vimondo ambavyo vinaanguka, vinadondoka duniani kutoka matabaka mengine, na sisi tunapata bahati hiyo kwamba tunacho kimondo cha aina hiyo ambacho kilidondoka na kikafika kwenye tabaka hili la dunia, na basi kimehifadhiwa hapa Katika mkoa huu wa Songwe. Sasa haya ni mambo ambayo tunahitaji kuyatilia nguvu, kuyapromote ili wananchi wengi waweze kutembea na kujifunza mambo mbalimbali ya sayansi, kwa sababu humu kuna sayansi, kujifunza mambo mbalimbali ya historia, kwa sababu humu pia kuna historia, kujifunza mambo mbalimbali ya jamii, kwa sababu tuliambiwa kwamba kimondo hichi kilitumika pia kwa ajili ya matambiko mbalimbali ya wananchi wa huku waliokuwa wanaishi hapa kwa kutumia imani yao na dini yao walioiamini kwa wakati huo. Na kwa hiyo ni eneo ambalo unaweza kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo mimi niwatake tu Watanzania kutoka sehemu mbalimbali wanapofika mkoa huu wa Songwe, basi watenge muda kidogo na kutembelea eneo hili la Kimondo na kujionea maajabu ya ulimwengu kwa kadri Mungu alivyotujalia katika eneo hili.